Sio vijana, wameona na wao wako katika hali ya kutengeneza na kutoa msimamo kwa nchi nzima. Archbishop, niliona uliingia hapa like a hero. Wewe ulikuwa kama Ruto, ulitokea kwa roof ukaingia huku ukasalimia your congregants. Na kwa hivyo we know this is a celebration. Na ikiwa celebration basi sisi hatuna mengi, ni yale ambayo wakili Njiru amesema na viongozi wengine, Mheshimiwa Susan Kiamba. Wakati mwingine tunaona maajabu. Kwa mfano jana Court of Appeal, hiyo ni court ambayo iko chini ya Supreme Court. Supreme Court ndio mahakama ile iko juu zaidi. Nani mshindi wa kiti cha urais na mengineo huwa hawezi ukakata rufani. Lakini ile ingine, ile High Court na ile hapo katikati Court of Appeal, wametoa jana uamuzi wa ajabu. Wakasema hawataondolea mbali uamuzi wa jaji wa mahakama aliyesema kwamba Azimio la Umoja One Kenya, ambayo ilikuwa kama hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, tukiongozwa na Raila Odinga na Martha, wao ndio waliibuka washindi kwa kuwa na wabunge wengi. Na wakajaribu kina Weta speaker na Kenya Kwanza wakaenda kukata rufani. Na katika kukata rufani jana uamuzi ukatolewa ukasema bado ni yale, hatuwezi kugeuza mambo haya. Sasa hiyo ikifanyika, ndugu yetu Limuru na Kenya wenzangu, uamuzi ndio huo. Na sasa kule kumefanyika mengine, makubaliano mengine kinyume na uamuzi huo. Hiyo mimi kwa maoni yangu Mwenyezi Mungu ndiye ataamua sasa. Mungu ndiye ataamua. Na Archbishop, wewe ni Archbishop. I liked it very much when I heard one of the MCAs akisema sasa kuna Operation Okoa Ushuhuda. Wangapi walisikia hiyo? Ama ilikuwa nikiota? Nilisikia hapa Operation Okoa Ushuhuda. Tuseme hiyo tena, Operation Okoa. Basi kanisa mmeona. Kanisa imeona ushuhuda ulikuwa compromised. Na hiyo compromising ya ushuhuda Kenya hii ni jambo la most important thing. Na lazima tukiokoa ushuhuda, bila shaka tutaokoa Kenya. Archbishop, tuokoe ushuhuda wa Kenya. Kenya ni nchi ambayo ina sifa nzuri, lakini sifa ya Kenya imeharibika hivi majuzi. Mimi nilikuwa waziri wa mambo ya nje, mnaelewa hayo, Wakenya wengi wanaelewa. Hata nilikuwa waziri wa elimu. Elimu yenyewe imedhoofika. Naona utafanya vile mmeona Donald Trump amefanya Marekani jana. Amebomoa kabisa ile Department of Education yote. Akasema akatupilia mbali kuundwe tena upya. Hivi ninavyozungumza kuna wazazi hapa ambao watoto wao wamehitimu kwenda chuo kikuu lakini hawezi ku afford karo. Hata mahakama tena ikasema hiyo uamuzi wa kusema new funding model ikasema yenyewe ni unconstitutional, ni kinyume cha katiba. Bado kuna, kwa hivyo naona waziri anahusika zaya, tutaenda kufanya rufani, kupata rufani. Kenya iko katika mahali ambapo hakuna ambaye anajua tumetoka wapi ama tunaelekea wapi, wale ambao kwa uongozini. Lakini sisi kwa upinzani, na ndio sisi tukasema sisi we are the people's loyal opposition, now forming a people's loyal coalition. Na kwa hivyo muwe tu macho, na mkisikia matamshi yetu mtuombee sana. Hapa ni maombi. Wangapi watatuombea? Maombi. Mkiombea Bishop na mtumia wake, mtuombee vile vile. Mtuombee kwa sababu tusipo okoa ushuhuda na maombi yatawale Kenya hii, nchi haiko mahali pazuri. Sasa ni ufisadi kila kuchao. Ukienda kutafuta dawa hospitali, Ni ufisadi unamea pembe huko. Mlisikia tuliondoa mtu alikuwa anaitwa Andani, hata alikuwa karibu kuchukua uwanja wa ndege, na ukichukua uwanja wa ndege Kenyatta International Airport ni kama kuteka nyara sasa usalama wa nchi. Sisi tukaenda kwa mahakama na tukakataa mambo hayo, na mahakama ikakubaliana nasi, lakini bado hatujaona kamilisho la swala hilo because they are supposed to bring documents kusema vile Ruto alisema wakati akifungua bunge kwamba ametupilia mbali mambo hayo ni ya kweli. Lakini ile ambayo imekoma sasa hivi ni kutekwa nyara watoto. Watoto wa Kenya wanatekwa nyara kiholela. Afadhali ilikuwa detention without trial, kwa sababu mtu alikuwa anaandikiwa, kama nakumbuka wakati Matiba na yeye Mungu amlaze vema vizuri, aliposhikwa akapelekwa kizuizini, barua inawekwa saini na waziri anahusika, mambo kama hayo. Hii ya Ruto ni kuchukua vijana kuweka ndani ya Subaru na kuwapoteza, wengine wanauawa, hatujui hata sasa wengine wako wapi. Hiyo sisi tutasimama imara na kusema Kenyans must remain free. Na hakuna tena kina Dedan Kimathi walimwaga damu ya kutosha, hatutaki tena, hatuwezi kukubali. Na kwa hivyo mimi nataka jameni, mjue kwamba Mungu ako pamoja nasi. After all, hata kama ni kwa harusi, because we have said in where two or three are gathered in his name, ako katikati yetu. Kwa hivyo hako hapa na anatusikiliza. Archbishop, endelea na hiyo kazi na Mungu apatie. In fact I like it. Ngaruiya, wewe utabarikiwa sana. If you can bless your parents, kusema akapata mapacha na wewe uko miaka ngapi? Wasipotoa mapacha usiwalaumu. Si namna hiyo. But I also want to congratulate Ngaruiya, wale vijana ambao wamepatiwa kipawa maalum cha kuunganisha nchi. Hebu tupigie Mwenyezi Mungu makofi kwa kupatia Ngaruiya and these artists. Na msifadhaike, msifadhaike kabisa. Sisi zote nataka mjue, wakati Kalonzo aliungana na Kibaki, nchi ilisimama ama haikusimama? Hebu fikirieni, tulipoungana na mzee Kibaki, Kenya ilisimama ama haikusimama? Basi nataka mjue, tukiungana na kina Riggy G na Uhuru Muigai Kenyatta, Kenya itasimama na itasimama hata zaidi. Kwa sababu nataka mjue Wamasai wote, kwanza ile intermarriage ya Wakikuyu hapa hapa, nikisikia Nyokabi, kumbe ni Mukabi, ni mtoto Mkamba anaogopa Mukabi sana. Lakini Wakikuyu walikuwa na wana na Wakabi. Mjue Wakabi na Wakikuyu ni very close. Mjue kwamba jamii zingine kule nasema Ingo, Mijikenda, na wazee wanazidi kuongea na hawa wote, ili tena pasitokee mtu yeyote aseme 41 against 1. Ukisema hivyo Wakenya watakuwa against you, wewe mwenye kusema hiyo, ili Kenya ipate amani. Mimi naamini kipawa changu Mwenyezi Mungu amenipatia ni kudhamini amani ya nchi hii. And I will do the best I can. Na tutakubali lolote lile. Kwa hivyo mkiona watu wakirukaruka bread base na nini, mjue ni matumbo, na hiyo matumbo haiwezi kuunda nchi. We are waiting at the opportune time. As Wakili Njiru has said, the panel selecting the 9 commissioners ambao watapeleka, wapatiwe 6 pale na wengine watapelekewa. Sasa shida iliyoko, mimi nilikuwa nikisimamia maneno na mjumbe wa Kikuyu, ilikuwa co-chair wa NADCO. Tukasema kuwe na consultation, principle of consultation and concurrence. Nilikuwa nikidhani Raila atakuwa upande wangu throughout. Sasa Raila nimemwandikia barua nimuulize mambo gani haya because we have to put this thing straight kabisa, iwe straight, kusiwe na mambo ya kutatanisha. Lakini hatutaki kuharibu harusi. Mimi nataka keki. Wangapi wanangojea keki kama mimi? Hii keki imebarikiwa sana. Yaani keki ya wazee Ambao wanajua where they want to take their family and where this country, because a nation can only be as strong as the families therein. Kwa hivyo mimi na tena sema congratulations mzee na mama Njoki. It was a name Njoki, by the way. I want to tell you, Njoki kwa Kikuyu, kwa Kikamba ni Nzoki. Hii majina ni same. Haya majina kabisa, na msiwe na wasiwasi, mjue Mrima South na Mrima ni kitu kimoja, and nobody, nobody. Hiyo mistake iliyofanyika hapo awali haitafanyika tena. Na kwa hivyo mulale mkijua mko salama kabisa. Hata badala ya tu mapacha hayo mnaweza kuzaa mwingine anaitwa Wiper. Asanteni sana. Haya wenzangu, nawalika sasa watoe zawadi. Tu zawadi the newest couple in the world. Wengine dunia nzima wameoana,